Lakini Mtanzania ana haki ya kuishi sehemu yoyote, na wanashirikiana na wananchi vizuri, wanafanya kazi za maendeleo yao.
Hatua hii inakuja kufuatia ziara iliyofanywa na kamati ya kupambana na ukimwi iliyobaini kuwepo kwa madanguro katika maeneo hayo na hivyo kuzua hofu kwa madiwani hao kuwa endapo hatua za haraka zisipochukuliwa huenda maisha ya jamii na haswa vijana wanaotajwa kuwa ni wanunuzi wakubwa wa biashara hiyo yatakuwa hatarini.
Kuna upungufu mkubwa sana wa hizi kondomu, hasa kata ya Ngului. Kata ya Ngului wameishiwa kabisa. Kwa hiyo taarifa ya kamati hii wachukulie uzito unaostahili sana, waongeze idadi ya hizi kondomu, hasa kata ya Ngului kuna upungufu mkubwa mkubwa mno.
Kuwaondoa hawa madada huko, lakini anasema wale wenyeji hawawataki watu hawa kuondoka. Sasa kwa kuwa yeye ndio mtafiti alikuwa anafuatilia majambo haya, ni vizuri akatupa uwazi, kwa nini watu hao hawataki watu hao waondoke.
Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe tumeamua kutoa mafunzo kwa madada wale katika vituo vyao ambavyo wanafanya hiyo shughuli. Lakini katika kutoa mafunzo, walio wengi wameelimika sana, wameelimika na wamekubali, na walio wengi wametamani wapewe mikopo ya wajasiriamali 10% ya halmashauri ili waweze kuondokana na hili swala la kwenda kujiuza kama makahaba.
Hata hivyo, ushauri wa namna gani halmashauri itafanikiwa kuondoa madadapoa hao pamoja na madanguro ukatolewa.
Kosa uvunjifu wa maadili, ina maana kwamba watendaji wa kata na wananchi kwa ujumla wanaweza wakadhibiti ipasavyo badala ya kusubiria polisi aende kumkamata. Unamchukua na sehemu ya kumpeleka direct ni halmashauri, atakutana, atapigwa faini pale. Ni kitu ambacho kiko hivyo, lakini sio kizuri kwa jamii yetu. Watoto wanaokuwa wanaona kama ni fursa, watoto wa kike, lakini watoto wa kiume pia wanachelewa kuoa kwa sababu wanaenda kujisevia pale cheap.
Kondom tayari zishaanza kusambazwa na tayari zishasambazwa sasa hivi katika kata 8 mpaka sasa hivi. Tushasambaza kata ya Masaki, Kibuta, Maneromango, Mzenga, Hurui, Chole, Mafizi na Kisarawe.
Ahmad Nandonde, EATV, Kisarawe.